Adha'u salata, wameinyongesha swala, swala ikakosa maana. Wattaba'u shahawat, wakafuata matamanio. Fasawfa yalqauna ghayya. Hatari iko hapo, hatari iko hapo ndugu zangu Waislamu. Fasawfa yalqauna ghayya, basi hao si mbali sana watauona, wataingia katika shimo la moto linaloitwa ghayya. Sehemu yoyote ile itakayotajwa ndani ya Jahannam, sehemu yoyote ile ikitajwa ndani ya Jahannam, sema a'udhu billahi min dhalika. Ikitajwa sema a'udhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu najikinga kwake na hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ikiwa labda ule moto wa Jahannamu utawekwa chini, halafu wewe ukaweka kisigino chako ukakanyaga juu yake, ubongo unatokota. Ubongo unatokota, wewe umekanyaga tu, bado hujatupiwa ndani ya moto. Ile kuukanyaga unachemka mpaka ubongo unatokota. Sasa mimi na wewe tuko wapi? Tunaponea wapi? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumeletwa duniani na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katuleta duniani. Hakutuleta duniani tuje tuishi kama mbuzi. Hakutuleta duniani tuje tuishi kama kondoo au kuku. Hakutuleta duniani tuje tuishi sisi kama punda. Hapana. Sisi tumepewa akili. Sifa ya wewe kuitwa mwanadamu ni akili, sio kitu kingine chochote, sio magari, sio mavazi, sio chochote, ni akili. Na akili kapewa kila mtu. Umepewa akili, ukapewa ujumbe, wakaja mitume wakakufundisha, kwa sababu umepewa akili. Leo tunashindwa kuzitumia akili zetu kwa mambo ya kheri, tunatumia akili zetu katika mambo ya shari. Tunajitahidi